Kwenye zulia jekundu au red carpet ya VOA, kama ilivyo ada kwa stori kali kali za macelebrity, muziki, fasheni, spoti, televisheni na mengine mengi ya utumbuizaji kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Kutokana na hali iliyoko ya virusi vya corona, VOA imepunguza idadi ya wafanyakazi wake kwenye makao makuu mjini Washington DC, na kwa hivyo huenda ukagundua tofauti ndogo kwenye baadhi ya vipindi vyetu. Licha ya hilo, tunaendelea kujikakamua tuwezavyo kukuletea habari kama zinavyochipuka. Kwanza kabisa, kabla ya kujitosa kwenye stori motomoto, tuangalie kwa muktasari tu baadhi ya zile zinazovuma kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusiana na wasanii pamoja na sanaa. Filamu mpya ya The Five Bloods ndiyo ya kwanza kushirikisha kwenye nafasi muhimu wanajeshi wa Marekani weusi walioshiriki kwenye vita vya Vietnam. Lee anacheza filamu hiyo akiwa na Ali pamoja na wanaharakati wengine katika miaka ya 60 na kuonyesha movie hiyo kuwa zaidi ya inayoangalia masuala ya kivita pekee, lakini pia inaonyesha uzalendo wa Marekani weusi. Vita vya Vietnam vilikuwa vya kwanza kuonyeshwa kwenye televisheni, na kwa hivyo Spike Lee anasema kuwa movie hiyo inaibua kumbukumbu hizo. Siku zote filamu za Lee hupelekana na nyakati. Kwa mfano, hii imezinduliwa wakati kukiwa na maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi kufuatia kifo cha Marekani mweusi George Floyd akiwa mikononi mwa polisi. Rapa mashuhuri wa Uingereza Stormzy ametangaza kutoa msaada wa paundi milioni 10 ndani ya kipindi cha miaka 10 kwa mashirika hisani pamoja na vuguvugu zinazokabiliana na ubaguzi wa rangi nchini Uingereza. Taarifa hiyo iliyotolewa Alhamisi inasema kuwa huo ni mwanzo tu wa Stormzy na kampuni yake ya Maki, hatua inayoonekana kuchochewa na maandamano ambayo yameshuhudiwa hapa Marekani katika siku za karibuni. Stormzy mwenyewe anasemekana kushiriki kwenye maandamano ya Black Lives Matter yaliyofanyika mwishoni mwa wiki nje ya jengo la bunge la Uingereza. Ava DuVernay kwa mara ya kwanza amechaguliwa kwenye bodi ya magavana ya Academy ya filamu. Miongoni mwa magavana waliobaki hata baada ya uchaguzi ni Whoopi Goldberg na Larry Karaszewski pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya Participant Media David Lind. Akademi hiyo ambayo huandaa tuzo za Oscar imesema kuwa idadi ya wanawake imeongezeka kutoka 25 hadi 26 huku watu wasio wazungu wakiongezeka kutoka 11 hadi 12. Bodi hiyo ina jumla ya watu 54 wakati wakiwakilisha vitengo 17 vilivyoko kwenye tasnia ya filamu. DuVernay ambaye ameteuliwa kutokana na dokumentari yake kwa jina 13th amekuwa mwenye ushawishi mkubwa kwenye tasnia ya filamu na pia kwenye Academy kwa miaka mingi. Na mcheza filamu, mwanamuziki na mwanatelevisheni maarufu hapa Marekani dada Kelly Clarkson anasemekana kuomba talaka kutoka kwa mume wake wa karibu miaka 7. Kelly mwenye umri wa miaka 38 na ambaye pia ni jaji kwenye show maarufu ya The Voice hapa Marekani amewasilisha stakabadhi mahakamani akiomba kutenganishwa na mmewe Kelly Blackstock mwenye umri wa miaka 38 na ambaye wana mtoto wa kiume pamoja mwenye umri wa miaka 4. Wawili hao walioana Oktoba mwaka wa 2013 ikiwa ndoa ya kwanza ya Clarkson na ya pili kwa Blackstock. Blackstock ni meneja wa wasanii ambaye ni mwana wa aliyewahi kuwa meneja wa Clarkson. Kwanza kabisa tuanze na masuala ya vitabu kutoka mahali pasipotarajiwa pamoja na jitihada za kurai watu kuvisoma wakati huu wa janga la virusi vya korona, wakati watu wakiwa majumbani. Kulegezwa kidogo kwa kanuni za kutotoka majumbani Afrika Kusini kuna maana kwamba sasa baadhi ya maduka yameanza kufunguliwa tena, ingawa kwenye miji mikubwa nchini humo wenye shughuli nyingi watu wanaonekana kutojali sana kuhusu vitabu.
Mwandishi wa vitabu kutoka Afrika Kusini kwa jina Griffin Shah alipata mawazo ya kufungua duka la kuuza vitabu mjini Johannesburg. Licha ya ndoto hiyo kutimizwa, janga la virusi vya korona lilitokea kote ulimwenguni na kupelekea kufungwa kwa shughuli za kawaida kwenye mji, ikiwemo duka la Shah. Johannesburg ni mji uliobuniwa kutokana na uchimbaji madini na hasa ya dhahabu, na kumekuwa kila maelezo mbalimbali kuhusu historia yake. Wakazi wa mji huo, hata hivyo, ni wenye shughuli nyingi kiasi cha kutopata nafasi ya kuketi na kusoma kitabu kuhusu historia yao.
We have 12 booksellers.
Tunauza vitabu 12 ndani ya duka hili. Watu huja na kuniuliza kwa nini nimefungua duka la vitabu katikati ya mji.
Ni changamoto kubwa sana kushindana na wauza vitabu wengine. Swali ni je, vipi tunaweza kuwa tofauti na wauza vitabu wengine?
Utafiti wa kimataifa uliofanywa umethibitisha kwamba Johannesburg ni mji wa vitabu.
There's this World Cities Cultural Report.
Kuna ripoti ambayo hutolewa kuhusu miji mikubwa duniani baada ya utafiti kufanywa kulingana na idadi ya kumbi za filamu, maduka ya vitabu pamoja na maktaba. Mara ya mwisho Johannesburg iliposhiriki ilikuwa na idadi kubwa ya wauza vitabu kushinda miji mikubwa kama vile Berlin, Sydney na New York. Mji wa Paris ndio pekee uliokuwa mbele ya Johannesburg.
Shughuli za kawaida zinapoanza kurejea tena Afrika Kusini, serikali inasema kuwa vitabu vinavyoelimisha vinaweza kuanza kuuzwa tena. Wauza vitabu wengi akiwemo Shia wanasema kuwa vitabu vyote ni muhimu. Mwandishi wa vitabu na pia mwanaharakati Elina Sisulu anasema kuwa kuna uandishi wa vitabu vyenye hadithi asilia ya Afrika Kusini.
Emotionally, books are important.
Vitabu vina umuhimu wake wa kihisia, iwe ni kisaikolojia, kielimu au hata kitamaduni. Katika miaka karibuni kumekuwa na mwamko mpya, hasa kutoka kwa vijana wanaojitahidi kusoma vitabu kwa lugha zao asilia.
Shia anasema kuwa hana matatizo na maafisa wa usalama hivi sasa amezindua mauzo kwa njia ya mtandao. Kwa hakika, anasema maafisa wachache wanaangalia iwapo wanazingatia kanuni za usafi zilizowekwa, huku baadhi wakinunua vitabu vyake. Afrika Kusini ndiyo taifa linaloongoza kwenye uandishi wa vitabu barani Afrika. Licha ya hivyo, vitabu vingi havitoki nje ya bara hilo.
So when the world was new, in the first village there ever was,
Wakati ulimwengu ukiwa ungali mpya, baba, mama, watoto 10 na mama akifanya kazi wakati wa mchana. Baba yao alichonga vinyago mfano wa wanyama kwa watoto wake. Wakati mwingine saa za usiku ilikuwa vigumu kwao kulala hadi pale baba yao awasimulie hadithi.
Hebu tukuache kwenye ulimwengu wa maajabu na vitabu popote ulipo.
Madizaina mara nyingi hujitahidi kutengeneza mavazi yanayokubalika na watu tofauti katika jamii, lakini ni nadra sana kuona kuwa watu wenye ulemavu wanafikiriwa. Hata hivyo, kuna wale miongoni mwao wenye mtazamo tofauti kama designer maarufu Lucy Jones ambaye amebuni mavazi maalum kwa ajili ya watu hao mjini New York. Anna Nelson alipata nafasi ya kumtembelea mjini humo kabla ya janga la corona, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Lucy Jones aliyezaliwa Wales, Uingereza, anasema kuwa alivutiwa na masuala ya fasheni tangu akiwa mtoto mdogo baada ya wazazi wake kumtunuku na cherehani.
When I was 19 years old, I was
Nikiwa na umri wa miaka 19 nilikuwa mwenye ujasiri mkubwa. Nilikuwa nawaza kuondoka Wales ambako kuna mbuzi wengi na kuingia New York ambako kuna watu wengi, nikitarajia kuwa designer mkubwa na atakayetambulika. Lakini wakati wote huo sikufikiria kuhusu watu wenye ulemavu hadi pale mambo yalipobadilika.
Jones aligundua kuwa wanamitindo wengi walizingatia mavazi ya watu wa kawaida bila kuwafikiria wale wenye mahitaji maalum.
I started talking with a family member.
Nilianza kuongea na wanafamilia mmoja aliyekuwa na tatizo la cerebral palsy na akaniuliza mbona nisitengeneze vitu kwa njia tofauti, kwa mfano viatu maalumu vya watu wenye ulemavu. Hapo ndipo mtazamo wangu ulipobadilika.
Kuanzia hapo, Jones alianza kufikiria jinsi ya kufanya mambo kuwa mepesi na bora zaidi kwa watu wenye ulemavu. Basi alianza kushauriana na watu kuhusu wazo hilo kwenye mitandao. Mmoja wao ni Brianna Scales ambaye ni mmoja wa wanamtindo wanaoonyesha design za Jones, na hapa anaeleza alivyohisi baada ya mavazi hayo maalum kwa mara ya kwanza.
We were in a cafe.
Tulikuwa kwenye mgahawa na hapo ndipo alitoa bidhaa kutoa kwenye mkoba wake na kunionyesha. Hatua hiyo iligusa hisia zangu kwa kuwa katika maisha yangu nilizoea kuona watu wenye ulemavu wakisahaulika kwenye tasnia ya fesheni.
Toleo lake la kwanza la mavazi ya watu wenye ulemavu mwaka 2015 liliambatana na maadhimisho ya miaka 25 tangu kupitishwa kwa sheria ya kulinda haki za walemavu hapa Marekani, swala lililopelekea kutambuliwa kwa juhudi zake. Mwanzoni Jones alitengeneza vifaa vya kusaidia walemavu kama vile sehemu ya kuweka kikombe kwenye kiti cha magurudumu pamoja na sehemu ya kuweka mikoba.
Just regular person.
Jambo dogo kama kubeba mkoba begani ilikuwa changamoto kwa mtu mwenye ulemavu, Mkoba ulikuwa ukianguka kila mara.
And after that event,
Baada tu ya onyesho la kwanza, wawekezaji wengi waliokuwa miongoni mwa watu waliohudhuria walieleza ari yao ya kuwa sehemu ya mradi huo.
Kuanzia hapo bidhaa za Jones zilipata umaarufu wa kimataifa. Lucy Jones ametangazwa kuwa mmoja wa wanamitindo shupavu ulimwenguni kutokana na ubunifu wa kutengeneza mavazi maalum kwa watu wanaoishi na ulemavu. Ametajwa kuwa mwanamke bora zaidi wa mwaka kwenye tasnia ya fasheni. Mitindo yake inaonyeshwa kwenye ukumbi wa sanaa ya kisasa mjini New York, na wakati akiwa na umri wa miaka 25 ameonyesha umahiri mkubwa pamoja na kipaji kwenye nyanja hiyo.
Kuna movie moja ya Nigeria ya animation ambayo imetengenezwa mahususi kuelimisha watoto kuhusu virusi vya corona. Salem Solomon amezungumza na mtengeneza filamu wa Nigeria Niyi Akinmolayan, anaeleza kuhusu mradi wake huo.
Kuelimisha watoto kuhusu jambo gumu na la kutisha kama maambukizi ya virusi vya korona siyo jambo rahisi. Basi mtunzi wa filamu wa Nigeria Niyi Akinmolayan aliamua kutumia kibonzo cha jinamizi lenye meno makali kwenye filamu.
Habib, where do you think you're going?
Stay out my way. I'm going to play football with my friends, and there's nothing you can.
Silence!
So there was a struggle to try and explain to my 5-year-old
Ilikuwa ni vigumu kwangu kumwelimisha mwanangu mwenye umri wa miaka 5 kumweleza kwa nini shughuli za kawaida zimesimamishwa.
the lockdown. But beyond that, was also lockdown.
Ilihitajika kuwaeleza watoto virusi vya korona ni nini pamoja na umuhimu wa kuosha mikono.
But beyond that, was also explain to them what the coronavirus and how to get them washing their hands.
Kwenye video ya animation ya sekonda 93, kijana mdogo kwa jina la Habib anaonekana akitamani sana kwenda nje kucheza mpira. Dada yake mkubwa, hata hivyo, anamkanya na kumweleza kuwa kuna hatari ya kupata maambukizi wakati akicheza na wenzake huko nje. Anamweleza kuwa baba na mama watapata maradhi pia, na kwa hivyo chakula kizuri kama jollof au hata kupelekwa sinema ni mambo yatakayosahaulika iwapo ataambukizwa huko nje.
Even worse, the government will come and take mommy and daddy away.
Habib anaonekana akiwa mlangoni
Ah, you're just making it up.
No, I'm not.
akichungulia nje ambapo macho yake yanakutana na jinamizi kubwa lenye rangi ya kijani kibichi lenye sura ya kirusi, na pale mara moja anafunga mlango kwa haraka wakati akipiga mayowe.
Okay, it's real. It's real. What should we do?
The coronavirus
Akinmolayan anasema kuwa video yake siyo tu inapelekea watoto kuelewa kuhusu virusi vya korona, bali pia itawaelimisha kuhusu kujiepusha na maambukizi.
And I kept failing at every logical attempt I made until I came up with the idea of the monster that was outside, and the monster would prevent you from going out to have fun.
Nilijaribu mbinu kadhaa za kueleza kuhusu virusi vya COVID-19 kabla ya kufikiria kuhusu animation ya jinamizi kubwa linalofanana na kirusi likiwa nje.
The idea of the monster that was outside, and the monster would prevent you from going out to have fun.
Jinamizi hilo lilikuwa linatisha kiasi cha kuzuia watoto kwenda nje kucheza. Nilihimiza kuwa njia pekee ya kuangamiza jinamizi hilo ni kuosha mikono.
I was like, the only way we're only going to beat this monster is by washing our hands.
Wakati tulipozungumza naye, hapo ndipo alipata kuelewa kuhusu virusi.
So I think when I had that exchange with him, that
Akinmolayan ni mwongozaji maarufu sana wa movie nchini Nigeria, hasa kutokana na movie yake ya The Wedding Party 2 inayosemekana kutazamwa na watu wengi zaidi katika historia ya tasnia ya filamu nchini humo maarufu kama Nollywood. Akinmolayan ndiye mratibu mkuu wa ubunifu kwenye studio za Ant Hill na movie yake ya hivi karibuni ya The Setup iko kwenye Netflix. Anasema kuwa alishirikiana na marafiki pamoja na wafanyakazi wenzake kutengeneza animation hiyo.
was, then we were already working from home. And I said, hey guys, you know what to do?
Wote wamekuwa wakifanyia kazi nyumbani na ndio tumewaambia kuwa mimi nitaandika makala ya movie yenyewe pamoja na kuipa sauti nikitumia lugha zote kubwa za Nigeria na kisha baadaye tutafanya animation.
I'm going to write a script. Do the voicing and all that. We're going to voice it in all the four key languages in Nigeria, and then we're going to do an animation. And that's what we did.
Baada ya mradi huo kumalizika, Akinmolayan aliweka video hiyo kwenye Google Drive na hivyo ilikuwa bure kuipakua ili kutumika kwenye mitandao ya kijamii. Kando na kuwa kwenye lugha kubwa za Kinigeria za Yoruba, Hausa na Igbo, movie hiyo pia imefanywa kwa Kiingereza, Kiswahili na Kireno.
I actually get parents send me screenshots
Mimi hupata picha za screenshot au video kutoka kwa wazazi wakinitania kuwa nimesababisha watoto wao kumaliza sabuni kutokana na kunawa mikono.
tell me that made their kids make them run out Parents are telling us kids say one, even if they come out of the shower, they take their
Wazazi wanasema kuwa baadhi ya watoto hata baada ya kuoga wanakimbilia sabuni na kunawa mikono kwa kuhofia maambukizi.
Licha ya kuwa video hiyo imewafikia watu wengi kote ulimwenguni, kinachompa raha zaidi ni kwamba imeelimisha watoto kuhusu virusi vya korona. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.